Za ndani kabisa nakwambia pengine labda Kajala ndo amehusika kumpa mawazo na kumwamsha Harmonize ili mradi aweze kutimiza lengo lake na dhumuni la kuwa na redio ambayo ni Tandahimba FM. Sasa kwa wale wengi ambao tulimsema tulimdhihaki kwamba Harmonize hana mshauri mzuri, lakini kumbe mwanamke wake Kajala unaambiwa ni kama sapota mkubwa sana. Ndio maana kuna wakati alishawahi kumpa mpaka umeneja. Sema kuna watu wakaanza kutia maneno maneno, lakini kweli ni kwamba Tandahimba FM 107.3 is on air. Yani kila kitu kwa sasa kiko kamili gado na mwamba ni kusubiri tu siku rasmi ya kuweza kuwaambia Tanzania na pengine kufanikisha mikoa mbalimbali ambayo nimekuwa mama ambayo tayari itakuwa Tandahimba FM iko on air na mambo mengine yakaanza kufanyika. So nafikiri ni kumwombea kaka yetu Rajabu afanikishe ndoto zake na atimize yale malengo ambayo amekuwa akiyawaza kwenye akili yake. Of course alikuwa anatamani kuwa na lebo kubwa, alikuwa anatamani kuwa na redio, yote hayo yako kwenye malengo na target kubwa ya kaka yetu Harmonize. Sema kaanza na issue ya Tandahimba FM ambayo kwa sasa iko karibuni kuweza kurasmishwa na kila Mtanzania akaisikiliza kabisa. Na kwa sasa unaambiwa miongoni mwa siri ambayo ni kuambie tu kwamba kuna baadhi ya watangazaji tayari umeshaanza kuvutwa kwa mpunga mrefu ili mradi pia wakafanya kazi Tandahimba FM. Na hii ni taarifa ambayo wakazi wa Mtwara wengi sana wameweza kufurahi na wanaamini kwamba hili jambo tayari liko kamili gado na tayari pia limewafikia, na ni heshima kubwa ambayo Harmonize ameamua kuiweka baada ya kutumia jina ambalo linatokea katika mkoa ambao yeye ameweza kuzaliwa huko. Sasa nafikiri cha msingi tuendelee kumpa airtime na kumsubiri Makonde nini atafanya katika huu utendaji ambao kwa sasa anataka kufanya kwa vitendo na sio maneno. Aliishia njiani miaka iliyopita kuhusu Tandahimba FM, lakini kwa this time yuko serious tena kwa vitendo na sio maneno.